Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Huwa gani mpenzi mtazamaji wa Baba Lao TV, na leo kwenye exclusive ya Baba Lao TV tumeweza kwenda kuwasogezea watu ambao wana brand zao. Nafikiri wewe mwenyewe ukiwaona tu unaona kuwa ni nini kinafanyika, au sio mwanangu? Kwenye mic si mwingine ni Sister Mr. Orange once again, nyuma ya kamera ni Zwis, au sio mwanangu? Leo kwenye series za Baba Lao TV tumewasogezea watu wa kutokea Umoja ni Nguvu, wakiongea kuwa tarehe 16 ya mwezi wa pili wana jambo lao, au sio mwanangu? Hapa kuna kiongozi na mwanamemba kawaida. Kwa hiyo kaa hapo hapo kwenye Baba Lao TV uweze kwenda na kuenjoy maneno ambayo yanaweza kwenda kutoka hapa hapa Baba Lao TV, au sio mwanangu? Blaza mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Mambo wasemaje?
Kama kawa sijui.
Mbona kupoa blaza?
Mimi nipo.
Upo. Vipi kwenye kundi la Umoja ni Nguvu, wewe ni nani?
Ya, mimi ndiye mwenyekiti makamu wa kundi la Umoja ni Nguvu hapa kambini Nyarugusu.
Wewe ndiye mwenyekiti makamu. Na vipi kwa kiongozi, kama kiongozi yupo maeneo gani?
Ya, kiongozi mkuu yupo Marekani.
Kwa Marekani. Sister, mambo vipi?
Poa.
Shwari. Mambo wasemaje?
Shwari kabisa. Yako poa.
Kwenye kundi la Umoja ni Nguvu wewe ni kama nani?
Kwenye kundi la Umoja ni Nguvu mimi ni mwanamemba tu.
Wewe ni mwanamemba. Kwa majina unaitwa?
Tishai.
Tishai. Sawa, tuanze moja kwa moja kwa kiongozi kama kiongozi. Nafikiri tumekuja huku ni kwa niaba ya issue ambayo tuliweza kwenda na kuipata kuwa Februari 16 mna jambo lenu. Wewe kama wewe unazungumziaje jambo ambalo mnaliandaa mwezi huu wa 12?
Ya, mimi kama kiongozi wa kundi la Umoja ni Nguvu, kuhusiana na kitu ambacho tunakiandaa hapo mwezi wa pili tarehe 16. Ya, kwa upande wangu naona litakuwa ni jambo kubwa sana na nitapenda kuwakaribisha wote ambao tumebahatika kuwagawia mialiko. Ya, ina maana hilo jambo ambalo tunaliandaa mwezi wa pili litakuwa ni jambo ambalo ni nzuri na litamfurahisha kila mmoja ambaye atakayebahatika kuhudhuria kwenye tamasha ambayo tunaiandaa.
Vizuri sana. Na tukizungumzia tamasha nzima ni kama vile imebeba jina gani tamasha hii?
Ya, zingatia muonekano.
Zingatia muonekano. Ndio kitu ambao watu mnaambiwa zingatia nini? Muonekano. Au sio?
Ya, ndio hivyo.
Na vipi tukizungumzia kuhusu kitu kuwezeshwa, kwa sababu nafikiri kwa makundi hapa kwetu ni kundi nyingi waga zinajitokeza hivyo, na after sherehe kundi linafanyaje linasambukana. Sijui nyinyi kwenu Umoja ni Nguvu.
Ya, kundi letu la Umoja ni Nguvu ni kundi nzuri na halijawahi kufeli hata siku moja, kwa sababu kundi letu sasa hivi lina takriban ya miaka minne. Kwa hiyo kusema kwamba kundi letu litavunjika, hapana, sidhani. Tutaendelea kuwepo na bado tukuwepo. Bado tupo yani.
Na ni vipi kwenye kundi lenu kwa haraka haraka wana member ni kama vile watu wangapi?
Ya, wanamemba tupo 32.
32. Na vipi, kwa sababu kidogo kunaweza ukawa na uhitaji wa mtu kujiunga.
Ya, uhitaji unaweza ukawepo, naweza nikasema kwamba tulikuwepo na uhitaji ndio wanamemba mwaka uliopita. Lakini baada ya kumaliza mwaka uliopita sasa hivi hatujawa na uhitaji wa mwanamemba yote ule mpaka pale tutakapopanga sisi, maana kundi letu waga hatuingizi mtu kwa sababu tu ni kundi. Sababu kila mtu ambaye anajisikia kuja kwenye kundi ana nafasi ya kuja kuingia, hapana. Na maana tunakuwaga na utaratibu ambao tunakuwaga tunaufanya ili kuingiza mwanamemba.
Sherehe kama sherehe, nani alileta wazo hilo la kuweza kwenda na kuwezesha sherehe?
Ya, hilo ni wazo ambalo liliandaliwa baada tu ya kundi kuundwa, kwamba ikifika mwisho wa mwaka na pale tunapoanza mwanzo wa mwaka lazima tu tunakuwa na sherehe ya kusherehekea sisi kama wana Umoja ni Nguvu. Ina maana sherehe yetu inaitwaga fungua mwaka, kwa sababu waga tunaifanya kila mwaka. Sio kwamba labda kuna mtu alisema tuweke hii sherehe, ni kitu ambacho kilipangwaga sisi tu kuanza kuunda kundi. Ikiwa inafika mwisho wa mwaka mwanzo wa mwaka tu tunakuwa na sherehe.
Na kwa nini ilifeli Januari mpaka mkaweza kwenda na kuipeleka Februari?
Ya, ni kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi sana. Mambo yalikuwa ni mengi na kiufupi tulikuwa tunasikilizia wadhamini wetu zaidi sana, wenyewe ndio walikuwa wanasema kwamba itakuwa ipo mwezi wa kwanza, lakini kufuatana na mambo yaliyojitokeza, matatizo kuwa mengi mengi kwa upande wao wenyewe kule viongozi wetu kama wadhamini wetu, ilibidi tuahirishe tuweke mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Na ni vipi, kwa sababu nafikiri wewe ni kiongozi na hapo umezungumzia kuwa kundi sasa hivi ina takribani miaka 4, na ni changamoto gani ambazo mmeweza kwenda kuzipitia kundi kama kundi?
Ya kundi yetu ya Umoja ni Nguvu ilipitia changamoto nyingi sana. Ya na hizo changamoto zilitaka kusababisha kundi yetu kutokuwa kwenye mstari ulio sahihi. Lakini kwa sababu viongozi tulijisimamia na mpaka sasa tuko hapa. Changamoto tulizipitia ndiyo, lakini tulivyojisimamia sisi kama viongozi mpaka sasa hivi naona kundi linaenda kunyooka.
Kundi linaenda kunyooka. Na ni vitu gani ambavyo mwanamemba akihitaji kuwa nahitaji kujiunga kwenye Umoja ni Nguvu, ila akawa kwenye hali fulani hivi ambazo nyi waga mnasema eti mtu akiwa kwenye hali hizi hawezi akajiunga kwenye Umoja ni Nguvu?
Ya sisi kwanza tunapendaga mtu ambaye kidogo amejisimamia, ya mtu ambaye ana muonekano hata mbele ya jamii. Ya hao ndo watu ambao tunahitajiki sana kujiunga na kundi yetu Umoja ni Nguvu, kwa sababu sisi tunachokitakaga ni kuelimisha jamii pia na vijana. Kwa kijana akija ambao kidogo hatumuelewi au comportement yake wanavyosemaga Wafaransa, kama hatuielewi huyo mtu hatuwezi tukamkaribisha kwenye kundi yetu Umoja ni Nguvu. Kwa tunataka kupata watu ambao wanaweza kaweza au wanaweza kawa na msimamo au na muonekano mzuri wa kuelimisha jamii, kwa sababu mtu anaweza kaonekana kwa muonekano tukasema anaweza kaelimisha jamii au huyo hawezi kufuatana na muonekano wako. Kwa ndo vitu kama hivyo ya. Wakati tunahitaji mtu aliye sahihi zaidi sana.
Hivi tukizungukia upande wangu wa pili huku upande wangu wa kushoto, sister, wewe ni umuhimu gani ambao uliweza kwenda na kuona kwenye kundi ya Umoja ni Nguvu?
Umuhimu ambao nimeona kwenye kundi ya Umoja ni Nguvu, cha kwanza ni kundi ambalo linaelimisha, especially linafundisha sana kwa upande wa vijana. Mimi kama mimi ilinishawishi sana tu kundi hili la Umoja ni Nguvu, maana nilitokea kulipenda na lina mvuto fulani hivi endapo kila mmoja akisema lifuatilie. Yaani kifupi tu linaelimisha.
Kuelimisha. Vizuri sana. Na vipi kiongozi, nyinyi kama nyinyi kundi la Umoja ni Nguvu, malengo waga ni yapi?
Ya sisi kama kundi la Umoja ni Nguvu tuna malengo mengi tu. Ya cha kwanza tunasaidiana sisi kwa sisi katika matatizo mbalimbali. Ya kwa sababu kila kundi hapa kambini, baadhi ya makundi mengi waga, kila kundi ikija sisi tunataka kusaidia wasiojiweza, walemavu na nini, na kweli waga wanasaidia mara moja, wanaweza kwa mwaka wakasaidia mara moja na akaisha kabisa akawa mzima. Lakini sisi kama kundi la Umoja ni Nguvu tunatamani kuwa kama shirika ndogo ambalo linatoa misaada kwa hapa kwetu. Na kutoa kwetu misaada sio kwamba tutatoa mara moja na tunaishia hapo hapo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini kwamba sisi tutakuwa ni endelevu kwa kutoa misaada kwa hapa kwetu, kwa sababu ndo kitu ambacho tunachokitamani sana sisi kama kundi la Umoja ni Nguvu, yaani shirika ndogo inayotoa misaada kwa hapa kwetu.
Ni vizuri. Na vipi tukizungumzia kuhusu issue ya uongozi, kwa sababu ili tuweze kwenda na kufanikisha au muweze kwenda kufanikisha issue ambayo mnayolitamani, kwa sababu ni kitu ambayo kipo moyoni, ni kile kwanza mfuko uweze kwenda na kuwa vizuri.
Ya ilikuwa ya kwanza. Cha pili, sisi wana Umoja ni Nguvu tunakuaga na biashara fulani tunavifanyaga kwa sababu ya kukuza uchumi wetu, kwa sababu tukiwa tunafanya hiyo biashara tuna mategemeo kwamba kile tunachokipangilia kitakuja kuwezekana. Ya ina maana tunafanya biashara yani vidogo vidogo kwa ajili ya kukuza uchumi wetu na ghala yetu ili tupate kukamilisha kile tunachokipangilia hapo baadaye.
Vizuri sana. Na vipi tuende kwa mwanamemba, wewe kama wewe kwenye uongozi wote ambako uko kwenye Umoja ni Nguvu, ni mtu gani ambao wewe utakaye kupatana naye kabisa?
Kwenye uongozi wetu wa kundi la Umoja ni Nguvu, hakuna kiongozi ambaye waga sipatane naye. In short tu viongozi wetu wako sawa, yani wako poa na wanaongoza kundi vizuri. Na ndio maana mpaka tumefikia hapa ni kwa sababu yao. Ndio.
Ni mtu gani ambao wewe utakaye utani naye kabisa kwenye kundi?
Kwenye kundi hamna mtu ambaye waga sitaki utani naye, maana kwenye kundi letu tunaishi kama kaka na dada.
Dada.
Yes.
Kwa sababu tukizungumzia kuna watu wengine in short waga wanakuwa hivyo the first, lakini mwishoni anakuja kuwa mke. Vipi kwa kweli?
Inaweza ikatokea lakini sio kwenye kundi hili, waga tunazo tabia mbovu.
Hamna tabia hizo.
Yes.
Sure mwanangu.
Yeah.
Kwa hiyo hili ni kundi ambalo lina uhakika ndani yake. Yes, nafikiri umeweza kwenda kuwasikia mpendwa mtazamaji wa Baba Lao TV, umeweza kwenda kuwafuatilia vizuri. Swali moja la uzushi kwa kiongozi wangu, kwa sababu nafikiri inabidi mambo lazima tuende nayo vizuri na hata anayetutizama aweze kwenda na kufurahi pia. Hivi kiongozi wangu, una mpenzi?
Mpenzi? Nataka na mimi pia nikurudishie swali.
Uwezi, samahani kidogo tuelewane hapa. Uwezi ukarudishia mimi swali.
Ya, mpenzi ni naye.
Anakuamini.
Ndio ananiamini.
Kwa sababu nafikiri lazima niingilie huku na nafikiri jana nifanye hichi kitu tena, kwa sababu kwenye misimu hii hususan sana misimu hii ya Valentine Day ambayo kwenye siku za usoni hapa inakaribia, vipi unaweza ukampigia simu hapa ili tupate na uhakika mzuri kabisa?
Ya, simu yake ipo ndani naiweka chaji. Na maana ipo kwangu mimi nimeichaji.
Kwa ni mke au mchumba?
Bado ni mchumba.
Bado ni mchumba. Sasa ndo hadi kwako kabisa anafika.
Hadi kwangu anafika mara moja moja.
Kwa sababu kwenye kauli mbiu au tuseme kwenye tamaduni za wenzetu Waislamu, hiyo ni kitu ambayo kidogo waga sio fair kivile, kwa sababu mtu bado yuko kwao na hujapewa nafasi ile, hujakabidhiwa, hawezi akasogelea hata kwako.
Umeshasema katika utamaduni wa Uislamu, si ndio hivyo?
Yes.
Ina maana ni kidini huko. Lakini kwa sisi tunavyoishi ya
Mimi shora hapa kiongozi wangu hapa amepigwa hususani sana kipindi hichi cha sikukuu. Eti sikukuu. Kipindi hichi cha Valentine Day mwanangu hapa mimi hata sielewi. Au sio? Kiongozi, hiyo ingekuwa na uhakika kiongozi wangu ili uangalie kweli, kwa sababu nikumwambia tu mimi naumwa hapa mchumba, kwa hiyo mimi nataka utokee hapa mara moja saa hizi ili tuangalie yeye anakujali vipi.
ingekuwa kwamba simu yake anayo yeye basi tungempigia, lakini kwa kuwa simu yake kanipa nimwekee chaji ipo ndani mwangu. Sasa sijui tukipiga tunampigia nani?
Shukrani sana. Kauli moja kwa watu ambao wanakutazama katika Baba Lao TV.
Ya, mimi nitasema kwanza tuwape pongezi redio la Baba Lao TV ya, kwa sababu ni kati ya redio inayofanya vizuri hapa kwetu. Ya, na kingine niseme kwamba kwa wanaonitazama au kwa wanaotutazama, nataka tu nijazie au nipige msumari kwenye hii sherehe ambayo tunaiandaa ya tarehe 16. Naweza nikapenda yeyote yule atakayepokea kadi ya mwaliko au yule ambaye atobahatika kupata kadi ya mwaliko, basi tunatamani sana asogelee kwenye tamasha hiyo ambayo tunaiandaa, kwa sababu ni kitu ambacho yani kitakuwa ni cha tofauti sana. Ni sherehe ambayo itakuwa ni kubwa na kila mmoja ataisifia kwa upande wake. Kwa hiyo nitatamani kila mmoja aje aone kile ambacho wana Umoja ni Nguvu wamekiandaa kwa sababu ya kuanza mwaka.
Na itakuwa ni maeneo gani?
Youth Center, ya Youth Center
Pia na wewe kauli moja.
Kuhusu mashabiki ambao wanatuangalia kupitia Baba Lao TV, ili ni kundi la Umoja ni Nguvu. Neno moja tu kwa mashabiki zetu ni kwamba sasa hivi tunaandaa tamasha letu ambalo litafanyika mwezi wa pili tarehe 16. Hivyo tunawaalika ndugu wapendwa watazamaji tu, kuna aliko ambazo tunazo hapa. Hizi aliko zetu ningeomba kwa kila mmoja ambaye tutakaa mpa ambaye unatazama kupitia TV ya Baba Lao, ningeomba mtupokee aliko zetu tu, yani kwa moyo mkunjufu. Maana hizi aliko zetu ndo kidogo zimebeba na sherehe, maana mnajua kazi ya Fair Park. Kwa hivyo ningeomba kupitia aliko zetu tutakazozigawa muweze kufanya kitu. Hilo tu.
Shukrani sana, ulikuwa na mimi mwanzo mwisho, mtangazaji wako sasa ukipenda ni Mr Orange. Nyuma ya kamera sio mwingine ni 999.9 Zwise kama Zwise. Usikose kusubscribe, kulike na comment. Pia unakaribishwa kwenye sherehe ya Umoja ni Nguvu. Kauli mbiu ni zingatia.
muonekano.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.